Gospel.
Full Dimension Teaching from the man of God, Prophet Sanga.
Yea, the truth.
Katika kitabu cha Matendo
In the book of Acts, Apostle Paul, in verse 24, is telling us,
katika mstari wa 24 anasema, lakini sihesabu maisha yangu kuwa ni kitu cha thamani kwangu, kama kuumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyoipokea kwa Bwana Yesu kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu.
"Neither do I esteem my life dear to myself, if only I may finish my course with joy and the ministry which I have obtained from the Lord Jesus."
Kwa unaweza kukuta kwamba
So you can find that
Paulo kazi yake kubwa ilikuwa ni kuhubiri injili ya neema ya Mungu.
the big task that Paul had, his greatest mission was to preach the gospel, the grace of the gospel of Jesus Christ.
Alikuwa kuhubiri ndio ilikuwa kazi kubwa,
The greatest task that he had was to preach the gospel.
na furaha yake ilikuwa ni kuimaliza hiyo bila kuwa na malumbano na mtu yoyote, kwa sababu malumbano sio kazi aliyoitiwa,
And his joy was to finish and accomplish that without fighting with anyone. Because fighting is not what he was called to do.
bali kuhubiri mwili wa Kristo
But to preach about the body of Christ was what he was called to do.
ilikuwa ndio kazi aliyoitiwa. Mstari 25 anasema hivi,
In verse 25, the Bible tells us,
na sasa tazameni, mimi najua ya kuwa ninyi nyote tuliowahubiria ufalme wa Mungu, nikienda huko na huko hamtaniona uso tena.
verse 25, "And now observe, I perceive that all of you among whom I have gone in and out proclaiming the kingdom will see my face no more."
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Sasa unaweza kuona kwamba Mtume Paulo anasema alihubiri injili ya Kristo,
You can see now, Apostle Paul was preaching the gospel of Jesus.
hakuhubiri vitu vingine kwenye madhabahu.
He did not preach any other thing on the altar.
Wala kazi yake kubwa
And his greatest mission
ni kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu
was to preach the gospel of Jesus Christ and to build the body of Christ.
na kujenga mwili wa Kristo, na kujenga mwili wa Kristo.
And to build the body of Christ.
Kwa sababu alijua kazi aliyoitiwa ni kuombea viongozi wa nchi ili nao waweze kuokoka, wamjue Kristo, wamjue Kristo.
Because he knew what he was called to do is to pray for the leaders of the nation, for them to be born again and know Christ. And know Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kanisa tumeacha kusudi.
The church have left the purpose.
Nasikitika sana.
I'm speaking this with sorrow.
Nasema upande wa Mungu, nasikitika sana.
I'm standing on God's side. I really feel bad about it.
Tumeacha kusudi
We have left the purpose on the altar of God.
katika madhabahu ya Mungu ya kuhubiri kweli ya Kristo,
Preaching the truth of Christ Jesus.
ya kuhubiri kweli ya Kristo.
Preaching the truth of Christ Jesus.
Tumeacha kusudi.
We have left.
Tumeacha kusudi la kujenga mwili wa Kristo,
We have abandoned the task of building the body of Christ, which is the greatest task that God has called us to do, to save people's souls, to bring those who are in darkness, for them to know Christ,
ambalo ndio kusudi kubwa Mungu aliyotuitia, kuokoa roho za watu, kurudisha walio gizani waweze kumjua Kristo, kuhubiri kwa habari ya ufalme wa Mungu, ili watu wakiwa na miliki fedha,
to preach about the kingdom of God for people as they're having in their wealth,
mali nyingi nyingi,
in different things that God has blessed them with,
waweze kufikiria habari ya ufalme wa Mungu.
for them to think about the kingdom of God.
Kanisa tumeacha kusudi la Mungu.
The church, we are out of the way.
Lakini pia ukisoma katika kitabu cha
But also, when we read in the book of,
Mathayo 28,
in Matthew, Matthew 28,
18 20,
18 up to 20,
18 20, neno la Mungu linasema,
the Bible says,
anasema Yesu
Jesus
akaja kwao akasema nao akawaambia,
approached and breaking the silence said to them,
nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
"All authority in heaven and on earth I have been given.
Nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Go then and make disciples of all nations, baptizing them into the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, teaching them to observe everything that I have commanded you. And behold, I'm with you all the days to the close consummation of the age."
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Sasa unaweza kuona
Now you can see
namna Kristo alivyotutuma.
how Christ has sent us.
Anasema basi enendeni mkawafanye
Then he's telling us, go all the nations and make
Nendeni mkafanye mataifa yote wanafunzi wangu,
Then go unto the nation and make all the nations,
mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
baptizing them in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Sasa kusudi kumbe la Kristo
So the purpose of Christ
ni si kwenda kuwafanya watu wa mataifa, kuwafanya viongozi wa nchi waweze kuwa wanafunzi wa Kristo kwa nafasi tofauti tofauti za uongozi, kufanya askari polisi, kufanya wanajeshi,
is for us to go unto the nations, to make the leaders of the nations to be the disciples of Christ in different positions they have, the nations, to make people from the army,
ili wawe wanafunzi wa Yesu.
for them to be the disciples of Christ.
Hiyo ndio kusudi kubwa ambayo tumeitiwa.
That is the purpose of that we are called to do.
Nje ya hapo hatukuitiwa na hayo.
Outside that, that's not what we are called to do.
Hatukuitwa kwa ajili ya malumbano wala kushindana viongozi wa nchi au kushawishi viongozi wa nchi
We are not called in fighting and competing with the government leaders or seduce them or for them to make some decisions which are not good.
waweze kufanya maamuzi ambayo sio mazuri. Unajua, ukiwa kiongozi wa dini,
You being as a religion leader, as a prophet, an apostle, and a pastor, a teacher,
ukiwa nabii, mtume, mchungaji, mwalimu, ukitumia kwa nafasi yako kushawishi
if you're using that position to convince a certain person to be removed in authority anywhere,
mtu fulani atolewe kwenye madaraka sehemu yoyote ile pale, sio kazi tuliyoitiwa na Kristo.
that's not what we are called to do.
Hapana, tuliitiwa kutengeneza amani
No. We are called to build in peace of this nation and praying for the nation,
ya nchi na kuiombea nchi, huku tukiheshimu kila nafasi ambayo Mungu ameiweka kwa watu tofauti tofauti, kama ilivyo katika kanisa
respecting every position that God has put in different people, as it is in the church or in the temple of God.
au katika hema ya Mungu. Kuna watu ambao wanafagia kanisa, kuna wengine wanapanga viti, kuna wengine wanapamba madhabahu,
There are people who are cleaning the church. There are those who are arranging the chairs. Others are building the altar.
kuna wengine ni walinzi, wengine washauri, kuna wengine wazee wa kanisa.
Others are advisors. Others are elders of the church.
Wote hao wanalitengeneza kanisa.
All these are building one church.
Kuna wengine waimbaji, wote wanatengeneza kanisa.
Others are singers. All these are building the church.
Kwa ina maana kwamba hiyo nafasi waliopewa
So that means the position that they have been given, it is God who has given them.
ni Mungu amewapa, tunahitaji kuiheshimu sana.
We need to respect that.
Tumekuwa tuko busy sana
We have been occupied a lot
kwa mambo yasiyokuwa na msingi, baada ya kutumia muda mwingi sana kuokoa roho za watu
in things which are not useful, instead of using a lot of time in helping souls that are lost and to make people to be the disciples of Jesus Christ.
na kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo, wa Yesu Kristo.
The disciples of Jesus Christ.
Lakini pia ukisoma katika kitabu cha Marko,
But also if you read in the book of Mark, Mark 1,
Marko 1 14 15,
in verse 14-15,
maandiko neno la Mungu linasema,
the word of God tells us,
hata baada ya Yohana kutiwa gerezani,
now after John was arrested and put in prison, Jesus came into Galilee,
Yesu akaenda Galilaya akaihubiri habari njema ya Mungu.
preaching the good news.
Anasema hata Yesu Kristo alipomwona Yohana amefungwa,
Even Jesus Christ, when John was in prison,
ambaye alikuwa ni kiongozi wake,
whom was his leader, when he was in prison,
alipokuwa amefungwa, anasema hakusema neno lolote lile baya
Jesus did not speak any negative word to the king, to the king.
kwa mfalme, kwa mfalme. Na Yesu Kristo alikuwa ni mwana wa Mungu, lakini alijua kusudi la yeye kuwa hapa ni kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu,
And Jesus was a son of God, but he knew the purpose for him to be in this world is to preach the gospel of kingdom of God, of the kingdom of God.
ya ufalme wa Mungu. Hebu angalia kwanza kwa hali ya kawaida.
And let's see this.
Tumezoea kuona kwamba ikitokea kiongozi yote wa dini kafungwa kwa makosa aliyoyafanya,
We are used to see things. If it happens, a religion leader who is in prison for their mistakes, our biggest thing
kazi yetu si kubwa ni kusema mabaya juu ya viongozi wa nchi.
is only condemning and criticizing them.
Hapana, bali kazi yetu kubwa ni kuhubiri injili ya Mungu.
That's wrong. But what we are called to do is to preach the gospel of God.
Kama Yesu alipoona Yohana Mbatizaji
If Jesus, seeing Apostle John in prison,
ambaye ndiye baba yake wa kiroho,
him being as his mentor and a spiritual father, he was a spiritual father.
ambaye baba yake wa kiroho amefungwa gerezani, amefungwa gerezani.
He was in prison. He was in prison.
Anasema Yesu akaenda Galilaya,
And the Bible tells Jesus went into Galilee, preaching the good news of God, saying, the time is fulfilled and the kingdom of God
akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia wa ufalme wa Mungu na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili.
and the kingdom of God is at hand. Repent and believe the word.
Kwa ina maana kwamba Kristo hakutaka kupoteza lengo
That means Christ did not want to lose the focus that he was called to do and the purpose which he was called to do.
wala kusudi aliyoitiwa. Alijua Yohana kafungwa,
He knew John was in prison.
Imempaswa kupitia hayo.
It was the will of God for him to use that path.
Lakini kazi yangu mimi hapa sio kumwangalia Yohana aliyefungwa, bali ni kumwachia Mungu, maana Mungu anamjua Yohana kuliko mimi.
But what he is called to do is not looking at John who is in prison, but is to leave unto God, because God knows John than I.
Mimi kazi yangu niliyoitiwa baada ya kubatizwa ni kuhubiri Injili ya ufalme wa Mungu, kuhubiri Injili ya ufalme wa Mungu ili watu watubu waweze kumrudia Mungu.
What I'm called to do after being baptized is to preach the gospel of the kingdom of God. Is to preach the gospel of the kingdom of God for people to repent and come back to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Wanaelewa vizuri kama Yesu Kristo ambaye aliachia neema.
If Jesus Christ, who released this grace,
Leo kumekuwa na baadhi ya watumishi, anafika hatua nabii au mtume
today we have different servants. They're getting to a point, prophets and apostles, you have made a mistake to the government, or you have made a mistake, he is in prison.
ameikosea serikali au amekosea, amefungwa, tunafika hatua kuihukumu serikali.
We are into a position of judging the government.
Hapana, tuna kazi ya kuiombea serikali, tuna kazi ya kuombea viongozi.
That is wrong. We have a task of praying for the nation. We have a task of praying for the leaders.
Ndio kazi kubwa ya kanisa.
That is what the church has called to do.
Ndio maana Kristo hapa baada ya kufungwa Yohana,
That is why after John, when he was in prison, it is not true that Jesus was not in pain.
sio kwamba haikumuuma, ilimuuma.
It was a painful thing for Jesus.
Na wakati anakatwa kichwa, Yesu alikuwepo, lakini alijua kwamba imempaswa kupitia hayo.
But when he was slaughtered, he said, Jesus was there. But Jesus knew that was his route.
Lakini kazi ya Kristo
But what Christ was called to do
ilikuwa ni kuhubiri injili ya Mungu,
is to preach the gospel of Jesus.
ni kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu.
Is to preach the gospel of the kingdom of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tusitumie mamlaka ya nafasi ya uongozi wa kuwa watumishi wa Mungu vibaya.
Let not abuse the positions that God has given us wrongly.
Tusitumie mamlaka ya utumishi tuliokuwa nao vibaya.
Let's not abuse the authorities that God has given us.
Tutumie kuokoa watu na kuokoa roho za watu.
Let's use to save people and their souls.
Wakristo, hatuwezi kujenga mwili wa Kristo
Christians, we cannot build the body of Christ by fighting.
kwa kupambana. Wakristo, hatuwezi kujenga mwili wa Kristo kwa kuwa kinyume na serikali.
Christians, we cannot build the body of Christ by going against the government.
Hatuwezi kujenga.
We cannot build.
Kazi ni kubwa moja tu, moja tu, moja tu.
We only have one big task. Only one. Only one.
Hata alipokuwa mfalme Sauli
Even when the King Saul was in position, he wanted to kill David.
alipotaka kumtafuta Daudi kumuua, Daudi alimuogopa, akajua nafasi aliyowekwa pale alikuwa ni Mungu kamweka, hakuwa mwanadamu.
David feared Saul. He knew the position of the king. It was God who had kept him there, not any man.
Akasema nitamuaje mpaka mafuta ya Bwana?
He said, how will I kill the anointed one of God?
Hata viongozi wa serikali pia jamani, zile nafasi Mungu ndo kawapa, sio mwanadamu aliyewapa.
Even the leaders of the nation. Those positions is God who has ordained them, not any man.
Roho Mtakatifu yuko wapi?
The Holy Spirit, where is he?
Ndio shida ya kwamba usipoongozwa na Roho
That is the problem, that if you're not led by the Holy Spirit, you will always perish.
utaangamia tu, kwa sababu wewe utafikiri tu kwenye kichwa chako,
Because you will use your mind and brain.
utafikiri tu kwenye kichwa chako.
You'll be thinking according to your mind.
Turuhusu Roho Mtakatifu atuongoze kwenye kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu, kuombea viongozi wa serikali, kuombea viongozi wa nchi.
Let us allow the Holy Spirit to lead us in preaching the kingdom of God, praying for our leaders, praying for the leaders of the nation.
Kazi gani tuliitiwa?
What are we called to do?
Kristo anasema katika Mathayo, katika Marko, anasema katika Marko kwamba Yohana alipokuwa amefungwa,
Jesus is telling us in the book of Mark. He is telling us in the book of Mark that when John was in prison, he went on forward.
yeye aliendelea mbele.
He was focused.
Hakuwaambia wanafunzi wa Yohana waandamane,
He did not gather his disciples and start asking them to.
hakuwaambia wafuasi wake waandamane
He did not ask his followers to have a strike and start going against the king.
kwa ajili kuwa kinyume na mfalme. Hapana, alijua hiyo sio kazi yake.
No. He knew that's not what he's called to do.
Kazi yake ni kuhubiri injili
His work was to preach the gospel of the kingdom of God.
ya ufalme wa Mungu. Kazi yake ni kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu.
Was to preach the gospel of kingdom of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Lakini pia katika Marko 16
But also in the book of Mark 16,
mstari wa 15 18,
verse 15 to 18,
16
Mark 16,
katika mstari wa 15
from verse 15 until 18.
mpaka 18. Neno la Mungu linasema,
The word of God tells us,
akawaambia,
he told them,
yaani Yesu akamwambia wanafunzi wake,
Jesus was talking to his sheep,
enendeni ulimwenguni mwote
go into the nations
mkahubiri injili kwa kila kiumbe.
and preach the gospel to every believer,
Yaani kwa kila kiumbe,
to every human being, to every human being, to know Christ,
kwa kila kiumbe kiweze kumjua Kristo. Wewe unayelumbana na serikali,
the one who is fighting with the government.
unayeangalia mambo mataifa,
You are looking unto the non-believers.
unayeshabikia na mataifa, ni Kristo yupi aliyekuita?
You are only Who is that Christ who has sent you?
Sio Kristo aliye hai.
Not the living Christ.
Kristo aliye hai.
The living Christ.
Kristo aliye hai.
The living Christ.
Hata nikiwa mimi, ikitokea nitalumbana na viongozi wa nchi,
Even if it's me, if I'm going the one who is going to be the one who is abusing the government leaders and the government leaders, Jesus has not called me.
na viongozi wa nchi, Kristo hakuniita. Na kama aliniita, nimetoka kwenye kusudi.
If has called me, then I'm out of the purpose of God.
Nimetoka kwenye kusudi.
I'm out of God's focus.
Na Mungu hawezi kuwa na mimi.
And God cannot be with me.
Kwa sababu maagizo yako wazi kabisa.
Because the instructions are very obvious.
Kristo anasema kabisa, it is not me.
Jesus is saying, it's not you.
It is Jesus anasema.
It is himself saying.
Yesu anasema, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Jesus is telling us here, go unto nations and preach the gospel to every believer.
Aaminie na kubatizwa ataokoka,
He who believes and trusts, he will be saved.
asiamini atahukumiwa.
The one who does not believe, he will be perished.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
And these signs follow to those who believe.
Kwa jina langu watatoa mapepo,
In my name, they will cast out demons.
watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha
They will speak in new tongues. They will touch even the snake. And if they drink anything evil, deadly thing, it will not hurt them.
hakitawadhuru kabisa. Watawekewa mikono yao juu ya, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa,
They will lay their hands on the sick
nao watapata afya.
and they will get well.
Ndio kazi tuliyopewa kanisa.
That's what we are called to do as a church.
Kanisa kazi tuliyopewa.
Church, that's what we are called to do.
Angalieni wagonjwa leo,
Look at the sick today.
wanaangalia malumbano
They're only looking at the fightings of the outside people.
mama mataifa. Angalieni watu kwenye mitandao wanaangalia malumbano mama mataifa.
Look in the media. It's only the fightings about the
Jamani, mitandao hii
people, the technology.
Mungu aliiweka, aliruhusu ili kwa namna moja au nyingine tuweze kuhubiri Injili hata kwa njia ya mtandao, watu wamjue Kristo, watu wamjue Kristo, tujenge mwili wa Kristo.
God is the one who has put it. He has allowed the technology in one way or another for us to use the technology to preach the gospel through that, for people to know Christ, for people to know Christ, for us to build the body of Christ.
Vitu vingine sio biashara yetu, sio biashara yetu.
Other things, it's none of our business. It has nothing to do with us.
Nje ya hii habari njema ya Kristo, habari ya ufalme wa Mungu, ya kupona wagonjwa, wa kuwafanya watu waamini Kristo, nje hayo hatukutumwa, hatukutumwa, sio Yesu.
Outside the good news of Jesus Christ, about the kingdom of God, about healing the sick, for people to know Christ, outside that, we are not called to do. We are not called. That's not Christ.
Na mtu anayefanya hayo, hakika Mungu hayupo hapo.
And whoever is doing this, God is not with them.
Mungu hayupo, Mungu hayupo.
God is not with them. God is not with them.
Turudi kwenye msalaba,
Let's go on the cross.
turudi kwenye msalaba, msalaba wa Kristo.
Let's go back on the cross. The cross of Jesus.
Turudi kwenye msalaba, turudi kwenye msalaba kanisa, kanisa, turudi msalaba.
Let's go back on the cross. Let's go on the cross, church. Church, let's go back on the cross.
Msalaba upo kwa ajili ya nchi.
The cross is there for the nation.
Msalaba upo kwa ajili ya kuweka amani katika nchi.
The cross is to bring peace in this nation.
Msalaba upo katika kuponya.
The cross is to heal.
Msalaba upo katika kuokoa.
The cross is to save.
Msalaba upo katika kufungua.
The cross is to deliver.
Turudi kwenye msalaba kanisa, turudi kwenye msalaba.
Let's go back to the cross. Let's go back to the cross.
Msalaba upo kwa ajili ya kusamehe.
The cross is to forgiveness.
Haijalishi umefanyiwa mabaya mangapi,
It doesn't matter how many evil people have done to you.
haijalishi una watu wangapi
It doesn't matter the number of people you have that are following you.
wanaokufuata, haijalishi nina watu wangapi waliokuwa nyuma yangu.
It doesn't matter how many people are following who are behind me.
Msalaba kazi yake ni kuwaombea watu toba, kuombea watu rehema, kuiombea nchi rehema, kuiombea nchi amani, kuombea jeshi,
The cross purpose is to pray for God's mercies, is to ask for repenting for people and praying for mercies of the God for the nation, is to pray for the peace of this nation, is to pray for the army,
kuombea vyombo tofauti tofauti, kuombea bunge.
praying for different departments, praying for the parliament.
Kazi ya kuisema serikali
The work of correcting the government,
sio kazi ya mtumishi wa Mungu,
that's not what men of God are called to do.
ni kazi ya bunge.
That is the work of the parliament.
Bunge ndiyo chombo kikubwa
The parliament is the biggest authority that which is given with the authority that is given to them to correct the government and advise the president and to prepare the constitution
kinachoweza na chenye mamlaka ya kucontrol nchi na kumshauri rais na kutunga katiba ya kutuongoza sisi tuliokuwa viongozi kwa kalama tofauti tofauti.
that leads us, who are leaders in different gifts.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bunge kazi yake kubwa kubwa iliyokuwa nayo ni kwa ajili ya
The parliament's work, big task for the parliament, is because of, is to lead the government and correct the government and to forbid them and advise the government.
kuiongoza serikali na kuisema serikali na kuionya na kuishauri. Ndio kazi ya bunge.
That is what the parliament is supposed to do.
Hata vyombo
Even other authorities of the army
vya jeshi kwa aina tofauti tofauti,
in their positions, their biggest task is to protect the nation,
kazi yao kubwa ni kuilinda nchi, kuwalinda Kuwalinda wananchi.
And protect the citizens.
Lakini kazi ya kanisa
But what the church is supposed to do is to pray every other person, all the leaders in the government.
ni kuombea watu wote hao, viongozi wote hao katika serikali. Kwa maana sio wakamilifu, wana mapungufu mengi, wanahitaji mkono wa Mungu.
Because none of us is perfect. We have their weaknesses. They need the hand of God.
Hata watu wanaoua, hata watu wanaologa, wanaoabudu sanamu, wote wanamhitaji Kristo.
Even the ones who are killers, the ones who are witching, those who are worshiping idols, all those need Jesus.
Na mimi na wewe tuliokoka tuna kazi ya kumdhihirisha Kristo
And you and I who are born again, we have an authority. Let Christ manifest in us, in their life, for them to leave the evil and come to God.
kwenye maisha yao, waweze kuacha mabaya na kumrudia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Lakini kazi kubwa ya kanisa
But the biggest task of the church is to pray for the nation, because we have the authority to speak to our Father God straight and talk to God.
ni kuiombea nchi sasa, kwa kuwa tuna mamlaka tumepewa jamani, ya kuongea na Mungu moja kwa moja. Tuna mamlaka ya kuongea na Mungu, tena ya kuomba na Mungu akasikia, na kuombea watu wazinzi, kuombea watu walevi, kuombea watu wa madawa ya kulevya.
We have that authority to speak to God, to pray seriously, and God will hear us. And pray even for the adulterers, to pray for the drunkards, those who are drug addicts, all those people.
Wote hao tuna kazi kanisa ya kuwafanya wamjue Kristo.
We have the responsibility to change their soul to know Christ.
Tuna kazi kanisa ya kuwafanya wamjue Kristo.
We have a task to make them know Christ.
Ndio maana tumeambiwa hapa kwamba watashika nyoka na wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
That is why we are told here that they will touch the serpent. Even if they drink anything deadly, it will not hurt them.
Kwa maana hata sumu ikiingia ndani ya mtu, sisi watumishi tuna mamlaka ya kuombea
Even if it's a deadly thing in them, we as a man of God, we have the authority to pray for them, for them, God, to save them and heal them.
ili watu Mungu awabadili, awaponye. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ni lazima turudi kwenye kusudi la mwili wa Kristo.
We must go back to our position of the body of Christ.
Lazima tubaki
We must remain in the body of Christ.
kwenye mwili wa Kristo. Msalaba.
The cross.
Kumbukeni ile damu.
Remember the blood.
Na maandiko yanasema kwamba wako mashahidi watatu walio hai katika nchi.
And the Bible tells us there are three witnesses who are alive in this nation.
Wakati Yesu yupo msalabani,
When Jesus was on the cross, there were three witnesses who were released.
kuna mashahidi watatu waliachiwa. Kwanza kuna damu ilimwagika, iligusa nchi.
We have the blood which was shed and touched the land.
Kwanza kuna maji yalimwagika kutoka kwenye ubavu
We have the water which was poured from the ribs of God, and that touched the land.
kugusa nchi.
But also, we have the Holy Spirit who was released to lead us.
Yuko Roho Mtakatifu aliachiwa kwa ajili ya kutuongoza. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hawa wanashuhudia yote haya.
All those three witness all that.
Wanashuhudia yote haya.
They are the witnesses to all this.
Ndio maana ukimwombea mtu in the name of Jesus, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, ukiombea maji ya baraka, mtu anaponywa kwa sababu yale maji katika mwili wa Kristo yaligusa ardhi.
That is why when you pray for a person, katika jina la Yesu, in the name of Jesus, by the blood of Jesus, when you pray with water, the anointed water, someone is being healed because that water in the body of Christ touched the land.
Kwa sababu ile damu katika mwili wa Kristo iligusa ardhi.
Because that blood from the body of Christ touched the land.
Kwa sababu lile jina la Yesu Kristo liliachiwa mahali hapa.
Because that name of Jesus Christ was released on the land.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Turudi kwenye kusudi la Mungu.
Let's go back to the purpose.
Kanisa,
The church.
mimi ni nabii, sio nabii mkuu.
I am a prophet. I'm not the big prophet.
Nabii mkuu ni Mungu peke yake na Yesu Kristo peke yake.
The only big prophet is God himself and Jesus Christ himself.
Mimi ni mtumwa,
I am a servant.
ni mtumwa.
Only a servant.
Watu wote waliopata hii karama
Everyone with the gift that I have,
kwa neema ya Mungu kupitia Yesu Kristo,
by the grace of God through Jesus Christ, we are just mere servants.
sisi ni watumwa. Ndio maana tumeambiwa tumetumwa.
That's why we are told we are sent.
Kwa hiyo hakuna mkubwa kati sisi wote,
No one is greater among us.
hakuna aliye bora, kwa kuwa vipawa vilitumiwa tofauti tofauti.
No one is better among us. Because the gifts were given differently.
Hakuna anayejua zaidi kuliko mtu mwingine.
No one knows better than the other one.
Tunajua kwa sehemu sehemu,
We only know partly.
tumeachiwa kwa sehemu sehemu.
We are being given partly.
Ndio maana tunajifunza kwamba alichofunuliwa huyu, tunajifunza kupitia huyu.
That is why we are learning that who has been revealed in one side, we are learning from them.
Hata kama wewe ni nabii, uwe ni mtume, uwe ni mwinjilisti, sisi ni kaka na dada
Even if you're a prophet, if it be an apostle, an evangelist, we are brothers and sisters in the body of Christ.
katika mwili wa Kristo, katika mwili wa Kristo.
In the body of Christ.
Hebu Tuungane pamoja,
Let's join our hands together and build the body of Christ.
tujenge mwili wa Kristo. Tusiwe kinyume cha serikali, tusiangalie mapungufu ya watu.
Let's not go against the government. Let's not look at their weaknesses.
Ndio maana sisi watumishi wa Mungu tumepewa kalama ya kujua mapungufu ya watu wengi sana
That is why, as men of God, we have been given gifts to know and see the weaknesses of different people and even their marriages and every evil of different people.
na ndoa nyingi sana za watu na mabaya mengi sana ya watu, lakini kazi yetu sio kuyaanika, sio kuyaanika.
But our work is not to expose them. It's not to expose them.
Hapana.
No.
Hata kama ulisababisha ndoa ya mtu,
Even if you are the reason of a certain marriage, don't expose them.
sio kuanika. Hata kama ulimwombea mtu ukamtoa pepo, sio kuanika.
Even if you prayed for a person who was possessed, don't expose them.
Tuna kazi ya kujenga mwili wa Kristo.
We only have one work, to build the body.
Turudi msalabani, turudi msalabani.
Let's go back on the cross. Let's go back on the cross.
Wengi wametoka kwenye nafasi na leo wamepotea kabisa kwenye ramani ya Mungu.
Most of us are out of the way, and now they are lost, they are not on God's side.
Amesema wewe uliyesimama,
He's saying, the one who is thinking that he's standing, be careful that you will not fall.
angalia usije ukaanguka. Na wewe ulianguka, usikate tamaa, utasimama tena.
And the one who has fallen, don't give up. You will raise again.
Lakini ukisimama, ukumbuke wapi ulipoanguka, ili usirudie tena kudondoka.
But if you raise up again, remember where you fell, for you not to go back where you came from.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ni kweli tunaanguka sehemu tofauti tofauti, lakini tuamini kwamba tuna nafasi ya kusimama tena.
It is true that we fall in different places, but let us believe we have another chance to stand again.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ndio maana hatutakiwi kujaji,
That is why we are not here to hukumu.
hatutakiwi kuhukumu.
We are not here to judge.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Duniani kote, watumishi wa Mungu, turudi msalabani, turudi msalabani.
The whole world, men of God, let's go back on the cross. Let's go back on the cross.
Hatukuitwa tuseme watumishi wa serikali vibaya.
We are not called to start abusing leaders of the nations and criticizing the leaders.
Hatukuitwa tuseme vibaya watumishi wa serikali. Turudi msalabani, tujenge mwili wa Kristo, tuhubiri injili ya ufalme wa Mungu.
Let's go back on the cross and build the body of Christ and preach the gospel of kingdom of God.
Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Wafilipi,
That is why if you read in the book of Philippians,
neno la Mungu linatuambia, basi ndugu zangu wapendwa,
the word of God is telling us, therefore, my brethren,
wapendwa wangu,
whom I love,
ninawaonea shauku,
and yearn to see,
furaha yangu na taji yangu hiyo, simameni imara katika Bwana, wapenzi wangu.
my delight and crown, stand firm in the Lord, my beloved.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwanza kuta mpaka Mtume Paulo anasema simameni imara
You can read from this. Apostle is telling us to be firm,
kujenga mwili wa Kristo.
to build the body of Christ.
Kristo ndiyo mti wa uzima.
Christ is the tree of life.
Kwa tusimame imara, si ni matawi katika mwili wa Kristo.
Let us stand firm. We are only the branches in the body of Christ.
Anasema tusimameni imara kujenga mwili wa Kristo, sio kusema kwa habari ya mambo ya nchi, sio kusema vibaya viongozi wa nchi.
Let us stand firm and build the body of Christ. Not about condemning, criticizing the government, not condemning the leaders.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kama una ujumbe wa nchi
If you have any message for the nation, you can say it.
unaweza ukausema ujumbe, lakini wa nchi ambao Mungu kasema, kama unaofanya kama alivyofanya mitume wengine tofauti tofauti,
But a message for the nation that God has sent you, as what they have been done by the other prophets, because that's the message from God.
maana ujumbe wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Lakini sio wewe
But it's not about you
kusema kinyume cha kiongozi yoyote wa serikali, haijalishi kakosea nini.
speaking against the negative things of the government.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaweza kuona kwamba Paulo anafurahi,
Praise the Lord Jesus. So you can see that Paul is rejoicing.
anasema katika Wafilipi hiyo 4
He's telling us in the same book of Philippians, in verse 3.
mstari wa 3 anasema hivi, naam, nataka na wewe pia mjoli wa kweli uwasaidie wanawake hao, kwa maana walishindania injili pamoja nami na Clement naye.
He's telling us in verse 3, and I exhort you, genuine yoke fellow, help these women, for they have toiled along with me in the good news,
Bwana Yesu asifiwe.
as have Clement. Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hata wanawake kazi yao kubwa ni kusimamia injili ya Kristo.
Praise the Lord. Even women, our responsibility is to stand with the gospel of Jesus.
Hebu angalia umuhimu wa Kristo. Hebu angalia umuhimu wa Kristo.
Come to look at the importance of Christ.
Angalia umuhimu wa injili.
Look at the importance of the gospel.
Kumbe hata wanawake kazi yenu kubwa ni kusimamia injili na kuishindania injili ya Kristo, kuwafanya watu wengi waweze kuokoka.
Even women, our greatest task is to stand with the gospel and fight for the gospel of Christ, to bring many into salvation.
Anasema Paulo, anasema naam, nataka na wewe pia mjoli wa kweli
He's telling us a genuine yoke follower.
Anasema uwasaidie wanawake
Help women,
hao, kwa maana waliishindania injili pamoja nami na Clement naye.
for they have toiled along with me. Have Clemens do.
Kwa hiyo ina maana hata wanawake pia
That means even women, we are supposed to help them to preach the gospel of Christ, to stand with the gospel of Christ, to hold them.
tunahitaji kuwasaidia waihubiri injili ya Kristo, waisimamie injili ya Kristo, kuwashikilia wanawake wahubiri injili, wahubiri injili ya ufalme wa Mungu.
Women to stand and preach the gospel, to preach the gospel of Christ Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Anasema na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima.
And the rest of my fellow workers whose names are in the book of life.
Kwa kumbe hawa wanawake waliosimamia injili ambao hawakufanya vitu vingine zaidi ya kuhubiri injili ya Kristo.
So even those women who did not do any other thing than preaching the gospel of Christ.
Kwa hiyo kama sisi tulikuwa manabii
For us who are the prophets, who are called,
tulioitwa na baadhi ya manabii wa kike
and some of the prophetess, we have a big task
wana kazi kubwa ya kuhubiri injili ya Kristo,
of preaching the gospel of Christ.
ya kuhubiri injili ya Kristo.
Of preaching the gospel of Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Lakini pia anaendelea anasema,
But also, as we can see,
furahini katika Bwana siku zote. Tena anasema furahini,
he's saying, rejoice in the Lord always, and I say rejoice.
na maana kwamba hata ikitokea nani kasema bado ya maisha yako,
It doesn't matter who is saying negative things about your life, who is condemning you, abusing you, criticizing you, from any angle of your life.
amekuhukumu, amekutukana, amekusingizia toka sehemu yoyote, amesema wewe mfurahie Bwana maisha yako yote.
The Bible is telling us to rejoice always.
Kumjibu sio kazi yako.
Answering and fighting them is not your, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Kumjibu sio kazi yako.
Fighting with them is not what you're called to do.
Anasema kwamba upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu.
He's telling us, and let men know, they perceive and recognize your unselfishness, because God is near.
Kwa anasema kwamba ule muda unaopoteza kulumbana na watu, kuhangaikia mambo mataifa, kushindana viongozi wa nchi,
That time that you're wasting and fighting with people, fighting for the worldly things, fighting with the government leaders,
au kusema vibaya viongozi wa nchi, au kwa namna moja au nyingine,
or abusing and speak negative of them in one way or another,
amesema kwamba unapoteza muda, kwa maana muda unaopoteza huo yamkini Bwana yu karibu kuja.
he's telling us we are wasting our time, because the time that you're wasting, God is near.
Kwa hiyo wewe endelea kufurahi katika Bwana na upole wako ujulikane na watu wote,
So keep rejoicing in the Lord, and your humility should be known by people,
maana Bwana yu karibu kuja.
because God is near.
Anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali
Do not fear in any word, but in everything, in prayer
na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu.
and supplication. Your needs be known by God.